God, you did me, you did me, you did. God, you did me. Jesus, Jesus, yeah.
Hello guys, muko salama? I hope you're doing well. It's your girl Royal Irene here. Praise Jesus. Mko salama? Sote tuko salama. With my family, we thank God. So it was on this chilly evening. I was busy in the kitchen doing my preparation for supper. I wanted to make maini. So nikawa tayari nimesha marinate maini yangu. Kumbe watu wangu wameboeka sitting bwana. Akaamua kunifuata na kamera jikoni bila mimi kujua shwari. Kiwa kanipata niko tu katika hali ya preparation zangu, nime marinate maini yangu na limao kama mnavyoiona hapo tayari. Kasema well, acha tupike pamoja basi kama wameamua kushoot. Maini yangu ndio tayari nilikuwa nimesha isoak kwenye maji ya limao ili kumaliza ile harufu. So as you can see natengeneza tangawizi.
Tukalala na video ikaishia hapo.
Ati? Ati?
Stima zimeenda guys, so mjue tu food iliiva, tukakula tukalala.
Ni uchoyo.
Tume fast forward.
Uchoyo wa hali ya juu. Hii ni mala. Nichukue maziwa ni mix nikunywe hii mala.
Mala yangu.
Sasa imemalika zaidi.
Maji ni tamu. Si kadi.
Umeitest? Ah. Huyo nani anacheza na hakuna stima? Why you zunguking?
Hebu nituoshe ile basi.
Iko wapi balbu yetu? Guys, it's dark, man. Ndio ile paranormal activity. Kujeni muone. Kujeni muone paranormal activity pale kwa kioo kuna mtu ananicheki. Ndio ule mpaka ako na torch. The more we get together, together, together. Ndio huyo Miss Rachel mdogo. The more we get together, together, together. Clap your hands. Good girl.
So guys, pia alianza kusumbua. Akawa analialia tu na vile hakuna stima babake ikabidi aingie usukani nimtulize kidogo mrembo wetu. So how you see that ugali is just awesome. By the time anamaliza pia alikuwa ashatulia.
You get it? You don't get it?
I had to get back.
Forget about it. It's your chef.
Oh, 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 oh.
It's your chef. The best chef in Kenya. Mimi ni mpishi, najua kupika maji moto. Najua kuchemsha maji moto. Thank you guys. Mama, huyu pia anatusaidia kupika.
Alafu kuna chef mwingine huyo hapo.
Nataka kutusaidia kupika. Guys, hakuna stima, so unaona vile kuko dark eh. You can.
So I was doing ugali, maini and some greens. Hapa tayari maini yangu yale maji ya ndimu nilimwaga nikawa nimeisoak tena na viungo kiasi. So hapa nakaanga greens, ile maini ikiendelea kuwa soaked pale kwa viungo. Nikaamua hapa kukaanga greens. Greens haina menus, mmeona ni shwashwa, geuza, toa, eka chini. Haya, maini yangu ikawa iko tayari soaked vizuri, yaani nilikuwa nimeipatia muda vizuri. So with maini lazima uitengeneze, uirogeroge kidogo ndio kupoteza hiyo harufu, unaona? Okay, so there it is. Kitunguu chap chap, kabla kitunguu kikishalainika tu, rusha maini yako ndani ikiwa na zile viungo viungo, rusha ndani, ipe muda ifanye nini? Funikia ikiwa sasa, unaona vile inakaa, koroga koroga, funikia sasa ndio ili ikolee vizuri ile viungo na pia uipatie muda wa kukauka. Unajua maini pia haifai kuwa hiyo maji maji sana, inafaa ikauke ndio at least ivutie na pia ikuwe tamu. I love hoho sana sana sana. If you love making stews, wakati umeweka kitunguu kabla kikishalainika tu rushia hoho kidogo, my friend, the aroma hiyo harufu tamu sana. So I had to do some hoho hapo kwa hiyo maini wakati naendelea kungoja iendelee kushikana. So Nikafunika, nikaipea time kiasi, as you see, ikawa tayari imekauka vizuri. So I go in with my tomatoes, well cut tomatoes. Siku moja nitakuwa na blender na nitaziblend. It's good. We kizungu wewe, hebu nikuache. Ni poa sana ikiwa na blended tomatoes, but as for now, let's do manual, what we can afford, what we have for now. Just use what you have. Mazee, mimi ni mzungu, acheni tu. So rusha nyanya yako pale, rusha na kachumvi kidogo, alafu fanya nini? Koroga sasa, alafu funikia ipee muda pia yenyewe ile nyanya iive. Napenda sana tomato ikiiva, sipendi kuona nyanya kubwa kubwa ambazo hazijaiva. Ndio maana mostly nikienda hata kuchagua nyanya za kupika nataka nichague zile nyanya ambazo zimeiva kabisa vizuri, ndio ili ziive hata wakati ziko jikoni. So ndio hiyo nikasema no waste, korogea maji kwa ile mkebe ya spice, mwaga ndani. Anyway, nikarusha maji. Nikasema no, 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 no. Kuna ile nilitwanga kitunguu hapo ndani eh? Pia weka maji, rusha ndani. Nikamalizana nayo. Okay, let's go. Mamen, koroga koroga, weka mchuzi size yako kulingana na vile unataka. Usiweke mwingi sana, pia usiweke kidogo sana, lakini sana sana ikuwe dry dry kiasi na pia isikose stew sana, unaona. So wakati maini yangu iko tayari imeiva kabisa, I go in with my hoho. Sikuweka hoho yote pale mwanzo kwa sababu napenda sana harufu ya hoho. Nikarusha tena sahi hoho ambayo sasa nikarusha hoho pamoja na dania, nikakoroga 1 2, nikafunika, nikatoa. That was ready for today. So guys, there you go. Nimeonyesha kila kitu. Hakuna kitu ambacho sijaonyesha. You serve with a kafirifiri hapo kando na usikizie mautamu sasa. Asanteni sana kwa kunitazama, kwa kuitazama menu ya leo. See you in the next video. Nawapenda sana guys. Yani, keep subscribing, keep liking our videos, keep sharing our video. Na mtuambie mnataka tufanye nini na nini. Najua tunapotea sana, lakini mtuelewe bwana, tumekuwa wazazi, tunapambana, tunang'ang'ana, angalau tusiwakose nyinyi na pia sisi tusijikosee. So we are trying our best, maybe with time tutakuwa tuna drop mara kwa mara. Mmemwona pia hapo eh? Ameona, "Ah ah, mami, you're wasting time. Hii video unaichukua kwa sana sana sana." Anyway, yeye alikuwa tayari ameshakula chakula chake. Ndio maana mmeona hii stew nimeichanganya changanya ma spices ni nini. If ingekuwa ni kukula pamoja na yeye, nisingeka spices kwa hii. But yeye alikuwa ashakula mapema kidogo. So here you go with our food. It was so sweet. Thank you so much. See you in the next video. Bye bye.